Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena mwana ministry ya Adventist Hope na mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato katika siku hii ya pili ya mwendelezo wa masomo haya ya siku 10 za maombi ambayo kanisa zima ulimwenguni la Waadventista wa Sabato linaendelea kujumuika kwa ajili ya mbaraka huu wa siku 10 za maombi. Na leo Bwana analo somo tena jingine ambalo anatukumbusha kwamba hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Kumbuka jana tulikuwa tunaangalia katika swala zima la wingi sio hoja, na Bwana alisema mambo mazito sana pale ya kwamba katika maisha yetu yapo mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafanya kiuchumi, kijamii, lakini pia hata katika mambo mengine ya kikazi ambayo tunayafanya. Ila Bwana anatamani kutoa vipaumbele vya imani. Na ukitambua hili swala katika swala zima la vipaumbele vya imani, utagundua ya kwamba katikati ya dhoruba na changamoto zote ambazo tunazozipitia, kugubikwa na harakati nyingi za kiuchumi, bado kuna haja ya kuwa na kipaumbele. Na mimi huwa naamini katika maisha ya kwamba vipaumbele ndivyo ambavyo vinatupa nafasi ya mafanikio, aidha katika familia, kiuchumi, kimasomo. Ili ufanikiwe ni lazima uwe na vipaumbele. Na vipaumbele ni vitu ambavyo unavitanguliza kwa wakati fulani ili maisha yaende. Mtu mmoja anasema ya kwamba usiseme ya kwamba hauna wakati au hauna muda wa kufanya jambo fulani, lakini ni heri ukasema ya kwamba sio kipaumbele chako kwa wakati huo. Hebu usoma nami katika ile fungu elekezi la somo la leo ambalo linatoka katika kitabu kile cha Marko sura ya 6 na kuanzia ule mstari wa 30. Marko sura ya 6 na ule mstari wa 30 hadi 32. Yapo maneno ambayo Yesu Kristo anayasema hapa. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari ya mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi yenu peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwako nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Swali ambalo unapaswa uhoji, hivi Yesu anaposema wanafunzi wanapompelekea habari huyu Yesu, wanampelekea habari gani? Ukisoma kisa hiki ukianzia Marko sura ya 6 na ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 13, utagundua kwamba hapo awali Yesu Kristo aliwaagiza mitume na wakaenda kuhubiri Injili, na Biblia inasema walihubiri habari njema kwa kweli, walitoa mapepo kwa kweli, na waliporudi wakiwa na furaha na nguvu ya kwamba Mungu amethibitika katika maisha yao. Na kumbuka hili ndio ambalo lilikuwa agizo kwao ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Wanafanya kabisa jambo zuri na wanafanya kabisa jambo la maana. Lakini Yesu anapopata habari hizi, ndiyo na yeye anafurahia, lakini akawa anahitaji muda wao wenyewe wa kukaa na Yesu, watulie nao washughulikie wokovu wao. Na hili ndiyo ambalo linajenga hoja ya kwamba hebu kuna hatari ya kukosa nafasi kwa Yesu. Na hii ni hatari ya kukosa wokovu, maana ukikosa nafasi kwa Yesu, fasiri yake ni kwamba umekosa wokovu. Na unajua hata wewe ambao unanitazama na kunisikiliza, wewe unaweza ukawa ni mwalimu, wewe unaweza ukawa ni injinia, wewe unaweza ukawa ni mzee wa kanisa, wewe unaweza ukawa ni mchungaji, lakini pale ambapo kazi zako zitachukua nafasi hata ile ya mahusiano binafsi na Mungu wako, hiyo ni hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Fanya mambo yote, fanya kila jambo ambalo liko mbele yako, fanya ili mradi inamtukuza Mungu, lakini kuna wakati ambao unapaswa uketi pamoja na Yesu faragani na wewe ushughulikie wokovu wako. Na hilo ndilo ambalo kila mshiriki, kila kijana, kila baba, kila mama ambaye anaitwa kwa jina la Yesu Kristo anapaswa ashughulike nalo. Unajua wakati fulani tukiwa mji wa Dar es Salaam pale, Na tunataka kuvuka feri kutoka pale kivukoni kwenda upande wa pili pale Kigamboni, na hivyo tumelipia zile pesa za plantoni na tumelipa kabisa kwa kadi. Wakati tunatoka lile geti limefunguliwa, watu wanakimbizana. Nikajiuliza wanakimbizana kwa sababu gani? Nikagundua wanakimbizana kwa sababu wanawahi nafasi ya kuketi, kwa sababu ukichelewa utasimama, na pengine ukichelewa zaidi hautaenda kwa awamu hiyo. Kwa hiyo kila ambacho niligundua na kikahusiana kabisa, kikahusiana na hapa kabisa kwamba kumbe kuna uwezekano ukawa katika foleni na ukawa mcha Mungu kabisa, unafanya kazi ya Mungu, unahubiri kama mimi, unafanya mambo mengi makubwa ambayo watu wanashabikia, lakini tambua ipo wakati ambao unapaswa uketi pamoja na Yesu faragani na wewe ule chakula chako binafsi. Siku hizi 10 za maombi, naomba Mungu akukumbushe. Siku 10 hizi za maombi, naomba Mungu arejeshe mahusiano yako. Panga ratiba yako binafsi, kama ni usiku, mchana, asubuhi, fanya mahusiano yako na Mungu faragani. Ipo hatari ya kukosa nafasi kwa Yesu. Naomba usiwe wewe utakayekosa nafasi hii. Naomba nisiwe mimi nitakayekosa nafasi hii. Mungu kuleta siku 10 za maombi hizi, anayo nafasi na anao wito wa kuwa pamoja na wewe kila hatua. Mungu wetu atubariki. Na hivyo ninakualika kwa wakati huu mfupi, kama una jambo lako binafsi la kuombea, kama una jambo lako la rafiki yako ambalo unamwombea katika siku 10 za maombi, wewe fumba macho kama hauna nafasi ya kufumba macho, lakini kama hauna nafasi hiyo, wewe ingia ndani ya nafsi yako, tulia. Na tunapoomba ombi la hitimisho katika somo hili la leo, Bwana akutendee katika maisha yako. Bwana Mungu na rafiki yetu Mwokozi, tunakushukuru sana kwa kutukumbusha ya kwamba katika harakati za maisha yetu ipo hatari ya kukosa nafasi kwako wewe Yesu Kristo. Nisiwe mimi Yesu, asiwe huyu mtazamaji na msikilizaji, asiwe rafiki ambaye unamuita kwa jina lako, lakini Bwana tusogeze miguuni pako, tukuchuchumilie wewe licha ya kuifanya kazi yako hii, lakini tuwe na wakati sahihi wa kuketi miguuni pako. Tusaidie rafiki, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.